Endelea na mafundisho yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na jana ndio tulikuwa mpointi ya kufuata, tulisimulia juu kuna kategori mbili za zambi. Kama kwa kategori mbili za zambi, pia kuna aina mbili ya kategori mbili ya jugement ya mazambi. Ile tutasimulia kule mbele. Tunaona de kategori ya zambi, kuko zambi moja isikuwa ya mauti na zambi nyingine ni ya mauti. Tutasimulia tena kule mbele de kategori ya jugement ya kila zambi. Bwana asifiwe. Ndio Yohane alikuwa anaandikia Bakristo, kama ndugu yako anafanya zambi, anakuwa anaambia si Bakristo tunakuwa na zaidi na ile culture ya kuombeana. Si watoto wa Mungu tuna culture ya kuombeana. Kama ndugu yako anafanya zambi isiyokuwa ya mauti, maandiko natuambia tumuombee kusudi Mungu amkute mara nyingine tena anaweza kujitambua na tubu na anarudilia Mungu. Kisha anasema asiwaambie muombee wale waliofanya dhambi ya mauti. Hapana. Wale walifanya dhambi ya isiyokuwa na mauti mko na baombea. Wale wenyewe walifanya dhambi ya mauti msibaombea juu hata mkabaombea maombi yabo haitafaa kitu, deja balishakuwa condamné. Ndio vile maandiko yanatuambia. Alors tukapima kuonesha dhambi za mauti ni dhambi gani na dhambi zisizokuwa za mauti. Dhambi zisizokuwa za mauti tulisema ni nini? Ni kila dhambi mtu anafanyaga kwa udhaifu wa mwili. Tu tungali mwa hii mwili, mwili ni wa dhambi. Bwana asifiwe. Kwa udhaifu wa mwili haukujipangia, par imprudence inafikia una nani, sio unajitambua. Mungu anisamehe. Bwana asifiwe. Na dhambi ya mauti, dhambi isiyokuwa ya mauti ndio dhambi Mungu anaweza samehe. Dhambi ile mtu akaomba msamaha, Mungu anaweza akamsamehe. Tandis que dhambi ya mauti ni dhambi yenyewe haiwezi tena kusamehewa. Ndio maana Yohana alisema mwenye alifanya dhambi ya mauti msimwombee tena. Msimwombee juu ni dhambi yenyewe iko impardonnable. Hata uombe maombi itakuwa sawa. Bwana apewe sifa. Ile dhambi ya mauti tukaonyesha aina ya tatu ya dhambi ya mauti. Yenye tulipima kutire mu Biblia, tukaonyesha gravite ya zile mazambi za mauti. Tukasema kwamba dhambi yo pekee inaleta terreur mdunia. Chanzo ya maprobleme ya shida yote ya mwanadamu ni dhambi. Dhambi iko na makonsekansi ya mbaya sana kuliko kila kitu. Bwana asifiwe. Juu Mungu apendezwake na dhambi. Si wanadamu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu akatupumulizia pumzi yake. Tuko na besoin ya ushirika na Mungu wakati wote tungali tunaishi hapa chini ya jua. Mwanadamu iko na besoin ya uhusiano ye na Mungu. Juu tuko na sehemu ya Mungu msie. Sasa hatuwezi kuwa na ushirika na Mungu kama tunaishi ndani ya dhambi. Juu adui wa Mungu ni dhambi yenye kukaa ndani yetu. Bwana asifiwe. Ndio maana dhambi ni dossier. Wakati tuko na relation mzuri na Mungu, inatufungulia maopportunité mingi ya Mungu kutusaidia. Juu kenye mtu anapaswa piganisha mvi yake siku zote ni kwamba apate kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Uhusiano mzuri na Mungu anatufungulia milango yote ya msaada ya Mungu maisha yetu hapa chini ya jua ambayo tuko tunaishi ndani. Tuko ma besoin, tuko mavita, tuko ma probleme, tuko na besoin kila wakati, Mungu nisaidie, nitoshe kwa shida, Mungu nibariki, tuko na besoin. Mais zambi inaweza kupele mu relation na ile msaada tungepata kwa Mungu yote nafanya nini? Tunaipoteza. Bwana asifiwe. Ndio maana sisi watoto ya Mungu tuko na besoin sana ya kupiganisha dhambi isikae msi, juu itatuletea vitu mingi ya mubaya ambayo sisi pekee tutavivre makonsekansi yake.
Njo mkoshi ya kabambi mtu anapaswa kuéviter maisha yake. Kutokusamehewa nini? Kama usamehewe zambi ni kusema nini? Déjà mulango ya mbinguni ilishafungwa kwa wewe. Bwana asifiwe. Juu yenyewe itatuingizaka si wote mbinguni, haiko kuhubiri mzuri, mimi naweza hubiri, kuomba mzuri, kufunza mzuri, haiko ndio itatuingiza mbinguni. Haiko matendo mema tunatenda hapa chini ya jua ndio itatuingizaka mbinguni. Bwana asifiwe. Itatuingiza mbinguni ni damu ya Yesu tu. Sasa unajitambua, nilikosea, Mungu nisamehe. Damu ya Yesu inakusafisha na unakuwa na access ya kuingia mbinguni. Ndio vile damu ya Yesu itatuingiza mbinguni ni wakati mtu anajitambua, niliibwa zambi, Mungu nisamehe. Kisha damu ya Yesu. Haiwezi kuya damu ya Yesu ikusamehe kutakase kama wewe peke uyakiri makosa. Ndio damu ya Yesu kuna utaratibu yake ajabu. Bwana asifiwe. Kama wewe peke uyatambua kwenye ulikosea na kuomba, damu ya Yesu haina nguvu. Sasa unajitambua ndio mnakuosha. Ndio inatupatia access. Ndio maana sisi watu wa Mungu tunapaswa kupiganisha kila mtu. Tuko na ile esprit. Wakati wote unajisikia ulikosa, esprit ya kukubali kuomba pardon kwa Mungu na kwa ndugu yako mwenyewe ulimkosea. Ile ndio access, bila ile hakuna njia nyingine tutaingia mbinguni yenyewe tunaweza jiwazia. Bwana asifiwe. Ile ndio pont, ile ni kilalo yenyewe Mungu alitutilia kufika kwa Mungu, ni damu ya Yesu tu. Amen. Na ina intervenir wakati gani tumesema? Damu ya Yesu ina intervenir wakati gani? Wakati mtu anajitambua anaomba msamaha. Kama tuna ile esprit ya kujitambua, papa, hata nihubiri nisababishe vilema, ni dunia mzima nitape grand prédicateur. Sababu hapa nyuma nisikia pastor mwana anasema après kumconsacrer, anasema mimi napenda nikuwe parmi les meilleurs pasteurs du monde. Unaweza kuwa bana kusema meilleur pasteur du monde bana kupublier, mais kama una roho kujitambua hakuna access. Bwana asifiwe. Roho ya kusema unisamehe. Ndio maana Daudi alikuwa mtu mwenyewe Mungu anamsamehe sana. Parce alikuwa na ile roho. Hakuwa nasikia haya ingawaje alikuwa mfalme mwenye mamlaka tena president wa nguvu. Ni wakati wote anakosa mbele Mungu. Hakuwa nasikia hata ya mbele watu yake. Anashuka na kunyenyekea. Ni moyo ambao uko na zamani. Ndio maana Biblia inatuambia roho ya kujitambua Mungu hawezi kufanya nini? Kuisikia. Ndio maana tunapaswa piganisha roho ya kujihesabia haki. Juu mtu anahesabia haki ya kuweka roho ya kujitambua na roho ya kutengeneza. Ile ni kibambazi. Amen. Ndio maana Biblia inatuambia Mungu anaketi mbinguni na roho zilizotubu, maana za kujitambua. Ndio na basi naingia mbinguni. Amen. Bwana asifiwe. Ndio maana tunapaswa kuevite mazambi inaweza kutufungia damu ya Yesu isifanye kazi. Nimesema zambi ya pili ya mauti, tulisema zambi gani? Waebrania 6, sisi tulisoma 6. 6 ngapi? Sabili 4:6. Ni zambi gani? Ile unapatisha Yesu haya. Kisha onja siri raha ya ufalme wa mbinguni. Ushaishi makarama za kiroho. Na wewe ulipataka zile makarama za kiroho. Ukishajua buzuri ya neno la Mungu. Ulishakuwa na ile ahadi ya mbinguni, ushaishi ya Mungu. Kisha nyuma unashikwa, unaanguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanasema iko impossible mtu afanye upya hata katubu, sababu anamsulubisha mwana wa Mungu mara pili. Ndio maana wokovu tunapaswa kuichunga mzuri sana. Juu tumesema mara mingi watu ya vile ile roho ya repentance inakuwa nafanya nini? Inabaondokea pole pole. Watu baisha jua kweli, balikuwa bahubiri, baimbaji, banabii, banani bakubwa, bakatumikia Mungu, kisha anaanguka. Bwana asifiwe. Roho ya repentance inafanya nini? Mama Chima inaendake na muondokea ya kujitambua tena, pokea tu.
Bwana asifiwe. Na ya pili, Mungu anaweza kuitumia roho ya upotevu. Roho potevu inasukuma mtu asijitambue. Amini maconviction ya bongo. Amini vitu ya imani ya bongo ya kujipoteza. Yeye hata yeye hata yetu mkweli, ni roho potevu. Kisha mubaya. Tajiona kabisa mkweli hivi hivi. Ni roho potevu. Ndio tumesema roho yenyewe Mungu anasamini sana. Papa. Ni roho kujitambua. Ile ikakosekana papa. Ah, sasa kuna mtu anajustifie roho ya repentance haiko. Ndio maana wanakuwa wagumu sana. Bwana asifiwe. Ndio maana kitabu cha nani kinatuambia, tulisema jana, kitabu cha Waebrania 12 15 16. Amen. Ilisema juu ya nini? Sikisoma ile verse mimi nilisema niexplique. Ase tufanye angalisho. Tusiwe kama Esau. Alipata neema kwa mzaliwa wa kwanza. Ni akaona ile kitu kama vile ni kitu kia valeur. Unaweza tusomea pale mama. Hébreux 12 15 16. Wokovu ni kitu kia damani. Si wazaliwa wa kwanza, si Bakristo wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Tumepewa kwa kumwamini Yesu Kristo urithi. Sasa ukakamata wokovu ni kitu ya bure bure, hii wokovu, hii wokovu. Kukia mkanisa kuomba ni kitu bure, unaweza kuipoteza ukasema kuirécupérer iko rahisi. Wokovu hii tuko naichezesha. Wanakuambia kila mkanisa, kanisa kila siku. Siku nepo. Ndio vile sawa wanatuambia tufanye angaliko mmoja wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni mazambi ya danger yenye mtu mara mingi roho ya toba inaendaka na mtu kupotea. Inasema
Tunasoma Waebrania 12 mstari wa kwanza kusema
15
Kwanza.
15 16.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mkiangalia sana mtu asipungukie.
Pale wanaanza fanya angalisho. Bwana asifiwe. Mufanye, munifuate kwanza. Munifuate. Sababu ile doctor anakuwa sema mafundisho wanafuataka tu leo. Unaona mwandishi anaanza nini? Na angalisho, attention. Bakristo bali vingine attention ya Bakristo yao wapagani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfanye angalisho sana mtu hata mmoja wenu katikati yenu asipungukiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Maki tunaweza kuwa attaqué sana tupunguze. Sie bote. Shetani anaweza kutuattaquer, wewe ulikuwa nabii mhubiri, shetani anakuattaquer papa. Kama unashindwa kujichunga mzuri, unaweza poteza ile haki ya mzaliwa wa kwanza. Hii yenye tuko tunaviona sasa vile havina thamani leo. Si leo kutumikia Mungu leo kwa sababu ile ina valeur. Mais unaweza ipoteza pour que urudie tena, haiko rahisi. Sio poteza. Ndio iko tabia angalisho. Endelesha.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka.
Neema ya Mungu. Ase tufanye angalisho sababu mtu akapungukiwa na neema ya Mungu, kitu gani kinakiaka? Sababu ile kupungukiwa na neema ya Mungu ndio ile kuanguka. Amen. Hii neema ya wokovu unaipata, unaiacha, unaiacha. Kuna kitu kinakuja kinaotaka shina, mizizi. Mizizi gani? Ya uovu. Tena inachipukaka. Kanaanzaka polepole. Bwana asifiwe.
Na kusumbua watu wengi.
Anza tu pale ndio tuelewe mzuri.
Shina la uchungu lisije likachipuka na kusumbua watu wengi.
Ndio. Asele shina ya uovu inafanya nini? Kisha inafanya nini? Ilikuwa kwa peke inafanya nini? Inaambukiza. Ndio maana mtu mwenyewe anaanguka apeleke anguke peke. Bwana asifiwe. C'est biblique. Atakushawishi kama ngali na usimama. Anakuletea maneno ya maana sasa inaweza kusumbua ba mingi shina la uovu. Mmoja tu. Ndio maana wakati wote unapoona mtu anaanza kupungukiwa na neema ya Mungu, ushamuonya, ushamuonya akusikie.
Ile shina ya uongo ishakuwa moyeo, inaweza kukuambukiza na wewe. Inaambukiza na mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio vile maandiko yanatuambia. Il faut kumuonya na muombea mwana unaona anabakia kabisa. Kuna kwa kile racine ile ya vitu. Inachipuka mwingine mtu mwenyewe anapungukiwa na nini? Njoo ile roho ya upotevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Endelesha.
Na kwa sababu hii watu wengi watatiwa uchafu.
Sasa chipuke na inaambukiza watu wengi nafani. Inaambukiza watu wote buchafu, watu mingi. Bwana asifiwe. Ndio mara mingi nasema inakuwa vile magonjwa ya kuambukiza. Magonjwa ya epidemia. Mtu kama anagonjwa magonjwa ya kuambukiza, banafani si bana mwizo lake juu ya nini? Yeah. Bwana asifiwe. Sasa una kwa jipeleka peleka wewe peke kwa hiari mwenyewe anagonjwa magonjwa ya kuambukiza. Si utafanya? Ule ni rafiki yangu, ule ni rafiki yangu. Kama ta distance. Bwana asifiwe. Ndio anatuambia Esau alipoteza ile neema. Ndio endelesha pale chini.
Asiwe mwasherati au asiyeogopa Mungu,
Asiwe katikati yenu mwasherati wala mtu mwenye aogope Mungu
kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza
kama Esau aliyeuzisha urithi wake wa kuzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula kidogo.
kwa ajili ya chakula kimoja. Amen.
Ili maana ile mifano walikuwa wanaisemea juu ya Esau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Endelesha, maliza.
Maana mnajua ya kuwa hata nyuma wakati alipotaka kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu hata alipoitafuta sana kwa machozi.
Aha. Kwa machozi.
Amen.
Roho repentance alitafuta tena kwa machozi ya kupata nafasi ya kutubu. Bwana asifiwe. Mazambi za mauti zile. Kupata sasa neema kutubu. Ewa ni grâce spéciale. Bwana asifiwe. Ni grâce spéciale. Mais la plupart ile roho kutubu tena unaonaka iko. Ndio maana sisi bantu tufanye angalisho tu ile shina tu isi tusijitenge kwanza na hii neema ya wokovu. Juu sasa tunaanza kujitenga. Ndio unaona mtu alikuwa anapenda vya Mungu anaanza kwenda mkanisa kila siku. Taanza kwenda limoya. Uko unaanza kujitenga polepole na nini? Simunijibie ni mafundisho. Mama, kujitenga ni nini? Basi kujitenga na kiaka sibitima. Unajitengaka na mtu namna gani? Hapana. Mnaenda kale pole pole. Mlikuwa kila siku amkosake kuonana naye. Sasa unaanza sikia mnaanza punguza mara kontra. Bwana asifiwe. Tena mnapunguza ingine. Mpaka sasa mtafika mfanye nini? Ndio vile mambo. Sasa sema sasa tukajitenga na hii neema ya wokovu. Na kujitenga ni ndio tena naanza kuletea ile mabitu. Amen. Ni kuomba kila siku, ni maombi kila siku, makite kila siku. Ngoja kwa na mimi niregeze. Unaanza jitenga tenga pole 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 pole. Sasa vile kuna tufundishaka sasa kusanza utakuanguka, alikuwa anafika hapa anaikala kiti ya kwanza, anaanza préférer, sasa kujitenga, aanze kala kule, unamtia kiti ya kwanza anakataa. Titi anaweza kala pale kwa mlango. Si ni pole pole. Si ni kweli? Ni experience yetu tunavivivraka. Na mtu alikuwa anatoka, anaenda. Sasa vile tena umuone mconvince. Aya ya, shina ya uongo ishafanya. Ishachipuka. Sasa natuambia si angalisho. Bwana asifiwe. Esau alifikaka pale kiango. Wanatuambia alitafutaka tele neema namna gani? Kwa machozi. Akuipataka. Kuipata nani ile roho ya repentance. Wasema tuombe tuogope mmoja wetu asije akaige mfano wa Esau. Bwana asifiwe. Zambi ya tatu ya mauti tulisema ni zambi gani?
Zambi ya makusudi ya kurudilia rudilia, ya makusudi yenyewe unazoea rudilia. Bwana asifiwe. Zambi ya makusudi ni zambi mbaya. Papa, ile ni péché grave. Na mu Ancien Testament na mu Nouveau Testament. Sikia mu Ancien Testament gisi Mungu anasema. Nombre 15 27 mpaka 30. Zambi ya makusudi ushajua ile ni kosa, ni unaifanya tu. Papa, ni zambi ya mauti. Ile kwake na msamaha. Faso yenyewe Mungu anasema mwagano la kale ndio vile anasema mwa agano jipya. Na mara mingi tunaanguka mwele mazambi. Wewe peke kwanza zambi ishakwambia ni makosa, me unaenda tu. Maana kuonya mara nyingine me unaagire tu. Bana ukataza. So na répéter les mabitu souvent. Inafika wakati moja tulisema jana nini? Unafanya kisha tena kesho nakiomba Mungu nisamehe. Ile mara kwanza ndio ya kukusamehe. Yesu anakuosha. Juda mweusi kuna nguvu. Ya mara pili, damu Yesu iweza kukusamehe. Ya mara tatu isha kwa ya kawaida. Tulisema jana damu Yesu inakuwa nini? Inakuwa tena haina nguvu ya kusamehe zambi. Juu unafanya nini? Juu unaisabote, si mnaambia vile jana, unafula pie damu ya damani ya gano. Kufula pie ni nini? Kuzarau kitu kitakatifu. Damu ya Yesu iko sacré. Sasa unafanya zambi makusudi ya kurudilia rudilia. Biblia inasema inaonyesha sasa vile mtu mwenyewe anafanya nini? Maana unakamata lunguo mwa tu la damani unaanza kanyanga kanyanga, hauna za damu ya Yesu. Papa, ile ni makufuru, zambi ya ajabu. Sasa unarudilia zambi ya kwanza Mungu anakusamehe. Tunapaswa fanya angalisho. Bwana asifiwe. Tunaweza wazia tuko tunaenda mbinguni, kumbe mlango wa mbinguni ishafungua na sie zamani hatujui. Sema amen. Juu ya mabitu yetu tunafanya par imprudence. Ilisema ni mara ngapi? Tulisoma nini? Tulisoma hapa. Waebrania 12 12 10 26 ni vile. Tukasema zambi ya kurudia ya makusudi. Soma ile nombre sasa Agano la Kale inasema nini? Hesabu 15.
Soma kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu akikosa pasipo kujua, alafu atatoa mbuzi
Soma pole pole. Mtu akafanya zambi pasipo
kujua
ndio zambi ya namna gani?
ya accident.
Involontaire. Bwana asifiwe. Ndio pale wanaonyesha ile nini? Ile zambi involontaire. Zambi ndio kuna msamaha. Ndio ile zambi involontaire ile Yohana anasema mtu akafanya zambi isikuwe ya kifo, mfe nini?
Muombe
Muombe Mungu atampatia roho ya kutoba.
asamehe.
Me mtu akafanya zambi ya kifo ya mauti msimwombee. Ndio ile pale nao hesabu inalisema pale. Soma pale.
Alafu atatoa mbuzi
Anza mwanzo, sasa mnakata mimi naomba kwanza mwisho.
na mtu akikosa pasipo kujua,
Mtu akakosa pasipo kujua,
alafu atatoa mbuzi muke wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya zambi.
atakamata mbuzi dume ya mwaka moja juu amwange damu, aombe msamaha, nipeleka kwa kuhani. Endelesha.
Na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya mtu anayekosa wakati anapokosa pasipo kujua.
Wakati anafanya dhambi pasipo kujua, anakamata kondoo ya mwaka, anapelekea kuhani, kuhani anafanya nini?
Fanya upatanisho.
Anachinja kisha anamwombea msamaha. Pale mtu anasamehe. Ile damu ya kondoo leo ni ya kondoo ya mwaka mmoja ni nani? Si ni damu ya Yesu. Maana bako na tena kondoo ni damu ya Yesu. Sasa dhambi ya makusudi endelee.
Wakati anapokosa pasipo kujua, mbele ya Bwana kumfanyia upatanisho, naye atasamehewa.
Na atasamehe.
Mutakuwa na sheria moja kwa mtu anayekosa pasipo kujua, kwa huyu aliyezaliwa kwenu katikati ya wana wa Israeli na mgeni anayekaa katikati yao.
Watoto wa Israeli na bageni bote, kama alifanya dhambi ya kutokujua, anaweza kupitia ile
Lakini Akizaliwa kwenu au ni mgeni,
Kama ni mtoto wa Israeli atakwe mgeni,
naye anatukana Bwana,
pale tunasema vile ni zambi ya kutukana Mungu. Sasa unafanya zambi ya makusudi. Mwagano tunasema vile unatukana Mungu. Endelesha.
Na mtu yule atakatiliwa mbali na watu wake.
Na mtu wa vile batamkata kichwa, kukatiliwa mbali, masisi kwa ni kumuua. Kwake hakuna msamaha. Mtu alifanya zambi ya makusudi.
Kusudi.
Endelesha.
Kwa sababu alizarau neno la Bwana na amevunja agizo lake, mtu yule atakatiliwa mbali kabisa, uovu wake utakuwa juu yake.
Mnasikia? Uovu wake utakuwa juu yake, ni kusema nini?
Binamu.
Maana hata samehewa ile zambi inakuwa deja. Pale pale hakuna kesho msamaha. Ile zambi ya makusudi inakuwa juu, hakuna msamaha ingine. Na damu ya kondoo wakati ilikuwa na samehe. Na damu ya Yesu leo anatuambia kama unafanya zambi ya makusudi souvent kama ni repetitif, damu ya Yesu inafika wakati unasema pake sio kusamehe tena. Walituambia nangojea mtu ni nini? Waebrania ilisema nini? Mseme kisi Biblia inasema hukumu tena moto mkali. Maki mtu vile anazibiwaka na hasira ya kabambi mbele ya Mungu. Soma pale mwachiba. Rudia kule kwa Ibrania sasa. Moto mkali. Juu anasabote vitu vitatu. Unaona Agano la Kale ndio anasema sababu anadharau nani? Munifuate. Mwagano la Kale wanasema anadharau Mungu na anadharau neno la na Mwagano Jipya wanasema vile vile. Bwana asifiwe. Sema wasime pale sababu anadharau kwanza Yesu, ya pili anadharau damu ya Yesu kumtakasa, na ya tatu anatukana Roho Mtakatifu wa Mungu. Anamuutraje. Kutraje ni kumdharau. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ndio Biblia inasema? Soma pale.
Waebrania akifanya dhambi kusudi nyuma ya kupokea kujua kwa kweli,
Ushajua kwa kweli
haibaki tena zabihu kwa ajili ya dhambi,
hakuna tena zabihu kwa ajili ya dhambi. Zabihu ni moja tu, ni ya Yesu. Maana pale zabihu ya Yesu haitakuwa na nguvu tena kwake.
lakini kutazamia hukumu kwa woga,
Anatazamia sana ngoya hukumu kwa woga,
na ukali wa moto ulio tayari kula adui.
hukumu kwa woga, na pili anatarajia nini?
Moto, ukali wa moto.
Ukali wa moto. Inamaanisha nini? Makusudi ni dhambi ya mauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya makusudi ndio dhambi ya namna gani?
Fanya kosa na unajua kama ni kosa.
Ni kosa. Na unaifanya tu. Wewe unaijua ama balisha kwambia usifanye vile, unafanya tu. Ila iko ya accident. Bwana asifiwe. Mungu iko mpe tolerant kwa dhambi
Amen. Accident.
ya accident kama unajitambua. Juu dhambi yote inatufungiaka mlango wa mbinguni. Hata ya accident isipokuwa ya accident. Bwana asifiwe. Ya accident kama unajitambua yuko anakusamehe. Usipojitambua inakupeleka tu kuzimu. Inakata uhusiano wewe na Mungu. Jambo ya kwanza ya kabambi ni kujitambua na kuomba nini? Unaona mimi nishaona hapa kwetu. Bwana asifiwe. Hapa kwetu sisi tunatengenezesha naka. Kanisa hatuyajua kutengeneza. Mimi naona kama watu wanaingia kutengeneza. Tungana gusi. Hii kukatukiri kosa. Papa, tunarisikia tunaweza kwenda mbinguni kumbi. Tutajikutaka basha tufunga mbele. Bwana asifiwe. Tunajikamata basiperi takatifu batakatifu. Ona tu sasa mnaingia kutengeneza pale wewe. Mama Draka usi unakuwa pale. Na kufanya ni minute. Na tunaona mnaingia kutengeneza, ulia jutia makosa yake. Anakosa matengenezo ya kuakize mwingine, ya kudefendre zambi. Unaweza zambi vile mtu mwanasema. Una repentance nini? Ah. Tuko nafanya Hakuna njia ingine ya kuona Baba isipokuwa damu yake Yesu. Na avant damu Yesu kutakasa, kuko na matapu. Ndio tutasimulia mercredi. Tutasimulia mercredi juu ya point ya repentance. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Batu abayue kutengeneza. Ndio maana unaona mara mingi Mungu aturudisha mtengeneze. Tena mtengeneze. Unaanza ni bure. Eh? Mungu anisamee niteta ni kuhukumu. Sasa unaona mtu unasema niteta na hukumu, hakuna roho kujiregretter ile kutenda nakumbuka, haikujutie. Sasa vile inakuwa tu ni ka histoire niko na raconte. Hakuna kutengeneza bila kujuta. Sasa unajuta ndio kama decision ya kuchanger. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ndio pale damu Yesu inakaa kukuosha na kusafisha. Bwana asifiwe. Amen. Ha? Zambi ya mauti. Ndio kitabu cha Petro. Ulishamaliza? Ile pale. Hajafikia ku 29.
Munazania nini? Haikupasa adhabu kubwa zaidi kwa mtu yule aliyekanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa nayo kuwa
Unasikia? Inamubidi mtu mwenye anafanya ile makosa ya mazambi ya makusudi. Inamubidi mama inamubidi. Maana nafasi mama chuo unasoma. Tunakuwa mkanisa tuko sababu tunakuwa tunatufuata. Eh? Maana tukiambia mtu akasoma Biblia sasa ndio tufuatake sasa mtu akasoma Biblia tufuatake. Tukawa tunasema tu. Inamubidi adhabu kubwa. Ndio anatuambia. Mama Chi. Rudilia pale.
Munazania nini? Haikupasa adhabu kubwa zaidi kwa mtu yule aliyekanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya
Maana ile zambi ya makusudi inakuwa sababu unakanyaga mwana wa Mungu kwanza.
damu.
Mama Jona, huko unasoma tena uelewe.
Kukanyaga mwana wa Mungu.
Mwana Mungu, mwana Mungu ndio nani?
Yesu Kristo.
Zambi ya makusudi. Ndio maana inamubidi adhabu kubwa. Bwana asifiwe. Juu banaonyesha ya kwanza ni alama unakanyanga. Yesu unamwona afutie. Unaona haina valeur. Basi unakanyaga kitu kisiona kisabote. Na ya pili,
Ya pili haikupasa adhabu kubwa zaidi. Ya pili na kuhesabu damu ya agano aliyokutakasa nayo kuwa kitu kichafu.
Na ya pili unafanya nini?
Au kuhesabu damu ya
Usirudie tena pale na bebe kunifuata basikie. Ya pili tumesema ile ya mazambi kurudilia inamaanisha kama ya kwanza una dharau Yesu Kristo. Ya pili unaona ile damu ya Yesu ambayo ilikutakasa mbele haina tena valeur, haina maana. Ile yenyewe ilikuwa nakutakasa, sio unakosa unatubu, unakosa unatubu, ile ilikuwa nakutakasa. Unaona vile ina valeur, inakuwa tu bure bure juu itakuwa habitude, taenda kutengeneza, taenda tena iba, taenda tena zini, tapigana, tena kutengeneza. Mungu anakusamehe. Pale sio unakuwa rudilia vile. Biblia inamaanisha kama unakamata ile damu Yesu nakusafisha kwa msi haina, unafanya nini? Mimi napenda ile kitabu Biblia Francais inasema ina foulé au pied. Unadharau damu yenye kutakasa. Bwana asifiwe. Kufouler au pied ni kudharau, kukanyaga kitu ambacho kiko sacré, kitakatifu. Ni péché grave. Bwana asifiwe. Kitu kitakatifu ni kanyaga. Konda. Sasa ile damu Yesu iko na kutakasa kila siku narudia. Wakristo tuko na dossier. Bwana asifiwe. Si tuko na dossier. Mnaweza kuingia mbinguni ni rahisi. Kwa makosa wa mingi wenyewe tunawazaka kukuta siku ya jugement. Ile ndio point tutasimulia siku ya mwisho. Des sortes de jugement za mazambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juu siku ya jugement ni anticiper le thème. Siku ya hukumu wanaita ni siku ya, itakuwa sababu siku ya nini? Siku ya Ya ufunuo. Itakuwa siku ya ufunuo. Bwana asifiwe. Siku ya hukumu itakuwa siku ya ufunuo. Ufunuo njoni. Mama karibu. Kitu kwa kinafichwa kionekane. Akiwa kinaonekana kinafichwa. Bwana asifiwe. Sasa banakifunua watu wote wanakiona. Bwana asifiwe. Kilikuwa kijulikana. Mele siku banakifera public watu wote wanaona. Sasa ile siku itakuwa ni siku ya ufunuo. Kuko mazambi ile tulikuwa tuwazie kwa zambi, ile siku zitafunuliwa. Juma nakuonesha. Kumbi nao nilikuwa nawazie kwa zambi. Si siku ya matata. Siku ya hukumu ya zambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ile ni siku ya ufunuo. Amen. Ndio maana inalomba tu wakati wote. Tusikuwe na habitude ya kufanya sambla. Uache unafanya zambi leo, unasema nitatengeneza après moi. Zambi haifichake juu utaenda kusababu na zambi yako unanyamaza kimya au kuitengenezaka. Kumbe siku ya jijima ile zambi banaionesha sasa. Umwe unafanya zambi kuwa mwepesi kutubu hata kesho. Ndio mfano meziko unaenda unaweza kusababu na conscience yako inaenda pole pole unafanya. Conscience yako nasemaka ya mara kwanza ulinyamazisha unafanya sambla. Sasa kama siku za mingi au usikie inanyamaza. Wewe unawaza uko bien. Kumbe siku ya juma batarevela. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni siku ya hatari. Sema amen. Ndio mara mingi na sisi vile tunazoea vya Mungu. Sio sasa Mungu ni ya Mungu tu ya Mungu ni nini ni ya nani? Hapana. Ni mlango mwembamba tuko tunaenda na mbinguni. Kutembea na Mungu ni kitu kabisa Bwana. Ya kupili tunasema unasabote ile damu ambayo ilifanya nini? Ilikutakasa jana, uliona sababu ni kitu unaikanyanga. Na ya tatu,
Na kutukana roho ya neema.
maana na pale inaonyesha vile unatukana ile Roho Mtakatifu ya neema. Na tulisema dhambi ya kutukana Roho Mtakatifu ni dhambi ya mauti na msamaha. Bwana asifiwe. Dhambi ya makusudi na kesho ile fasi. Unaona vile unatukana pia Saint Esprit. Unaioutrage. Ndio maana tunapaswa kufanya angalisho na mazambi kama ile. Amen. Tunaendelea na mafundisho yetu. Ile kitabu cha Petro wa pili 20:21 nasema tu presque ile mavitu moja juu ni maverse zenye hata tutaziexplique sana mais juu ni mafundisho ni kuzisoma tu. 2 Pierre 20:21.
Yesu Kristo. Kwa maana wale waliokimbia machafu ya dunia kwa njia ya kujua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo,
Bale benye balikimbia njia ya dunia, bakaacha dunia, bakakuya kwa Yesu, bakamjua Yesu na kumwamini Yesu.
kama wakinaswa kwa maneno haya,
Kama wakinaswa tena na ile maneno walikuwa wanafanyaka zamani,
hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
hali yao ya mwisho itakuwa mubaya sana kuliko ya kwanza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile yote ni madanjia ya mazambi za mauti. Bwana asifiwe. Mtu alikuwa ndani ya zambi, Mungu anamokoa, anaanza kutumikia Mungu, anakuwa kabisa mtumishi wa Mungu. Kisha nyuma ananaswa tena na ananaswa na nini?
Na dunia.
Ananaswa na vile vyenye aliviachaka. Ananaswa tena vyenye alikimbiaka. Mimi naacha dunia na mambo yake yote, mimi naingia kwa Yesu, anaanza kuwa mtumishi. Chini ya sema macho. Chini nyuma ananaswa tena, anarudilia vile. Wanasema hali ya mwisho yule mtu itakuwa mubaya sana kuliko ya kwanza. Endelesha.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingeijua njia ya haki kuliko kuijua, kisha kuacha ile amri takatifu waliopewa.
Amwoni kabisa ni vya nguvu. Wanasema ingekuwa heri baba kitu bangebakia kule. Mebakisha ya mingi tena banayacha, unakuwa tena mubaya zaidi gisi kuliko mwanzo gisi ilikuwa. Ni roho ya toba inapotea na kuanguka. Sisi tushajua kweli maneno ya Mungu. Bwana asifiwe.
Naona tu mtu anaweza kuta kajaribu ka problem njia na mimi nampana tu na mimi naacha bili. Mimi naongezea kani. Kwa kana mimi nifanye sasa nirudile kubyangu. Mtu ashakiri vraie foi ya Yesu. Ah. C'est terrible. Banakwambia au moins hata basi aongelijua njia Mungu. Sio ne acho unakuwa tena mubaya zaidi. Roho ya repentance, roho ya kujitambua. Naona mtu alikuwa musulman, anamwamini Yesu, anamwekea Yesu, kisha siku mbili tatu, mwaka mmoja mbili, tena anarudia mkesila. Ah! Siku kwa Bakristo mingi walikuwa Bakristo. Alipata tu majaribu njia wokovu, kisha mwezeno anakia mhubiri, anaenda anakana ile imani ya Yesu. Bwana asifiwe. Wanasema heri kwake kama asingalijua hali yake ya mtu kwa mbaya, pale atakuwa na roho ya gani, namna gani? Roho potevu ni roho ya namna gani? Roho ya kupotevu ni roho ya kutokujitambua, roho ya kudharau vitu vitakatifu, maneno ya Mungu. Unaanza bizarau. Ndio maandiko yanatuambia Esau alikuwa alianza kudharau vitu vitakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio pale anatuambia atakuwa kama ile mfano mtu mwenyewe imbwa anarudilia mitapiko
Yake mwenyewe.
na
Na nguruwe aliyeoshwa amerudia kugaagaa ndani ya matope.
Ile ni matata. Bwana asifiwe. Njoo hali ya mazambi tatu za mauti tulisoma jana. Bwana asifiwe. Tusome na hizo nyingine. Tujue teme yetu ni nini? Zambi na si tuone ile madhara. Tunaonyesha madhara hizi za matata. Madhara za zambi za mingi. Juu mara mingi tunaweza madhara tu, madhara tu. Juu mara mingi tuko mwili tunapenda vya mwili sana. Bwana asifiwe. Ni kutopata baraka ya Mungu, baraka tunakosa baraka ili ni accessoire. Madhara ya kabambi ni kupoteza uzima milele. Bwana asifiwe. Bakufungia mlango wa mbinguni, hakuna madhara sai. Ile ndio kinyume, ndio wanasema mshahara wa dhambi ni nini? Kifo. Kifo ndio nini? Mu terme biblique. Ndio terme biblique inaexplique kifo ni nini? Eh? Mimi nasema terme ya Biblia inaexplique kifo maana yake ni ishara. Mimi napenda terme biblique iko ya nani? Kifo ni kusema nini? Maana ya kifo yenye Biblia inaexplique ni nini? Eh? Kutengwa na Mungu milele ndio maana ya kifo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutengwa na Mungu ndio maana ya kifo, kukufa. Bwana asifiwe. Selon definition ya Biblia. Kutengwa na Mungu milele ndio kusema nini? Ndio kutengwa na Mungu aseme kutengwa na Mungu milele ndio nini? Ndio nini sasa? Eh? Si ndio kifo, ndio kutengwa na Mungu, ndio kusema nini? Kutengwa na Mungu milele maana hautamwona tena Mungu, maana wewe ziwa ya moto ndio fasi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bale beko mziwa la moto banatengwa na Mungu milele milele. Hakuna tena siku batamonaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana ya kifo. Mshahara wa dhambi ni kufa. Maana mbele ya hii kifo ya mwili ifike, mtu anaweza kuwa kufa kiroho. Bwana asifiwe. Kama hakuna tena uhusiano na Mungu, ushakufa. Utakia kufa mwili. Adamu alifaka mwili na roho ilishakufa zamani. Amen. Ndio alifanya sababu alifanya dhambi hivi kufa ta Adamu alifaka na mbele mwili ya kufa alifaka. Sasa kwa na Mungu. Mungu alikuwa anafanya ile siku sana ndeni banasimulia banani. Mais sasa dhambi iliingia, separation kwa. Adamu akaanza fanya. Kukimbia Mungu. Haisi na mjogelea Mungu. Acha kwa dhambi, Mungu yuko na dhambi. Ilibidi sasa Mungu kwa upendo wake yeye sasa amtafute Adamu kwa ile upotevu yake.
Enda mtafuta amuletee vazi itamsaidia tena amkaribie. Njoo akachinja kondoo, akachinja kondoo akamvalisha vazi. Ni mfano ya damu ya Yesu. Inatuingizaka contact na Yesu ni ile damu tu ya Yesu. Sema amen. Yeye peke akachinja kondoo, damu ikamwangika, akamvalisha vazi sasa ya kondoo. Njoo akaanza kusimulia sasa naye. Bwana asifiwe. Maana kifo, mshahara wa dhambi ni kufa. Maana mtu anafanya dhambi ni kusema nini? Anatengwa na Mungu, akajitambua na ngali mzima, uhusiano unarudia. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anatumaka neno lake kila siku litusaidie tujitambue. Tumurudilie tena. Mungu hapendi tuende mbali naye. Amen. Kitabu cha tuseme, tuendelee, tunaona sisi tunaenda tupate muda wa kuomba. Mathayo 5:21 22.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Tuko naonyesha tu makonsekansi ya dhambi. Tushamaliza dhambi za mauti, hii ni dhambi tu na madhara yake. Tungali tumwelekee tu dhambi na mazambi na makonsekansi yake.
Umesikia watu wa zamani walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Lakini mimi ninawaambia ninyi, kila mtu anayekasirikia ndugu yake itampasa hukumu, na kama mtu akisema na ndugu yake raka, itampasa baraza, na mtu akisema mpumbavu, itampasa gehena ya moto.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Makonsekansi ya kabambi iko na madhara ya kabambi. Bwana asifiwe. Huko mazambi mengine sie tunaweza iona sema haiko ya grave. Mais makonsekansi yake kwa Mungu ni ya ajabu. Tunapaswa ogopa dhambi yoyote. Bwana asifiwe. Sawa? Biblia nasema hivi, Yesu yule Mungu nabii, mumesikia imeandikwa msiue. Ni nini ilikuwa nasema vile? Sheria ya nani? Ya Musa. Na kweli. Kisha nikasema lakini mimi nawaambia, mie Yesu, hii agano jipya ambayo tunaanza, mtu akamkasirikia mwenzake tu, unakasirikia ndugu yako tu, naoni dosi. Sibe tunabarikiaka na makasirani ya wenzetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni zambi apendake asiye mtu akakasirikia mwenzake pa inamubidi nini? Hukumu. Maana ile zambi iko na jugement. Bwana asifiwe. Na banasema ile jugement sasa banatia mu terme hebraïque iko tribunal supérieur kule kwa na balikuwa na ba juu mu Faransa banasema terme hebraïque ya Kiebrania ni tribunal yenye inajia kama crime, makosa ya kabambi. Mwele tribunal banasema ya Kiyahudi. Amen. Maana haute cour ya justice ya Baisraeli, bale macrime za kabambi kabambi ndio banapeleka madossier ya hiyo hali. Sasa unasema mie mwe agano jipya hii ambayo tumeanza, mtu akamkasirikia mwenzake inamubidi ende mwele jema ile kuru ya justice ya kabambi asamba akwe condamné. Bwana asifiwe. Ni zambi iliko na makosekasi mbaya mbele ya macho ya Mungu. Sisi tunapenda kubakia na mama kasirani siku mbili tatu nne tano sitasalimiaka ndugu. Inakubidi jema tena hapana mtribunal ovyo ovyo ya kabambi. Ni mazambi tunaweza kuevite. Kila mtu anaweza kasirika. Mais unavitosha mbele ya wakati. Mais unachunga kasirani juu ya mwenzako, jema ya kabambi. Bwana asifiwe. Tuseme amen. Ni makonsekansi ya mazambi tunapaswa ogopa. Ule mweko nasema ni nani? Ye peke juge mweko nasema hivi. Yesu ndio juge. Si tunaiwa ile? Juge ile tribunal ya mbinguni ni nani? Si ndio juge. Siku ata juge Biblia inatuambia atafanya. Atavala kanzu ya kabambi ya mweupe, Cheupe. Leo kuna kala mkiti cha neema. Sasa atakuwa jiji atatoka mwe kiti kona ikala leo, anaikala mkiti kingine, banasema kiti kikubwa cheupe. Inamaanisha pale hakuna huruma. Sasa tavalaka ataikala mule kiti. Leo kama kiti cha neema ambaye na huruma ukachita muona tu. Sasa ataikala mule kiti kirefu cheupe. Pale atakuwa très sévère, kila mtu na makosa yake. Yeye peke jiji. Sasa anasema mtu akakasirika mwenzake atafika mwele tribunal yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Banani bameweka hasira mroho hata siku mbili tatu. Ni dossier. Na ya tatu, ya pili anasema kama mtu akamuita ndugu yake imbécile, sio tunaweza tukanana. Imbécile inamubidi nini? Jena. Eh? Raka. Raka ndio imbécile. Raka mkiebrania ndio maana yake imbécile. Baraza. Maana ni kusamba. Eh? Imbécile ndio raka. Mkiebrania. Eh? Mpumbavu ndio ya tatu. Sasa unaita mwenzako fue. Inakubidi jehanamu. Kuko materme tatu wanasema pale. Ya kwanza ukakasirikia mwenzako inakubidi hukumu. Ya tatu, ya pili, moyo wake juu ya ndugu yake. Sasa mtu akamkasirikia ndugu yake inamubidi nini? Hukumu. Bwana asifiwe. Nafasi nyingine wanaandika msikasirike, msitende. Inamaanisha nini? Kasirani inaweza fika sababu tuko mwa hii mwiti. Hapana kuchunga juu ya ndugu yako. Kisha kwa siku mbili siku tatu uko na hasira. Basi atusalimiana yake ni juu ya nini? Si hasira juu ya ndugu yako. Mnawaza ile ni mabitu ya mchezo. Bila sasa ndugu yako, mtu akakasirikia ndugu yake. Hapana mtu ambaye na unachunga ile hasira, inakubidi kabisa tribunal. Na ya pili wanatuambia mtu akatukana ndugu yake, akatukana mtu nani? Imbécile, raka. We imbécile. Inamubidi baraza. Nani mwesha basha mkonvoke ku baraza ndesema. Unaona tunawazaka tunayo kusoma na bakuita kusala. Sasa nasikia wanakuita kubaraza ndesala. Yeye hautalala usingizi. Ndio baraza dunia. Kule kuna kwa ma question. Unawazaka kabisa paniko na raison. Sasa tukiza ma question banakuchambulia maarticle. Kulikuwa na wazo na raison banakuangusha pale. Si ni vile? Ah! Justice. Jua. Si unatoka kabisa papa na kuneno tu yako mama anaweza kukamata article fulani nasema hivi. Ukasema hapata bakia sitabakia kule. Kumbe unabakia kule. Il faut kuéviter baraza kuanguka mbele ile. Bwana asifiwe. Na tatu anatuambia mtu akatukana ndugu yake fu pumbafu we, kiwerewere. Kiwerewere we. Ha ha ha. Inamubidi nini? Au kuiba, au kuzini, au kuchawika, au kufanya vitu fulani, ile neno tu kama kuirepare mbele ya wakati unapotea, unaingia wapi? Jehanamu ni nini? Jehanamu ni moto ya milele ya makali. Ndio maana jehanamu moto ya milele ya matenda zambi bote, tena ya makali yenye itakuwa haina mwisho. Bwana asifiwe. Tunapaswa kujikaza mazambi isipate nafasi msi. Ndio maana kitabu cha Yohane, Mama Chiba tusome Matthieu 1, Matthieu 1 20 21 nasema 20 21.
Matthieu 20, 21.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Aha.
Lakini wakati alipokuwa akifikiri maneno haya, tazama, malaika ya Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kuchukua Maria mke wako,
Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kuchukua Maria mke wako,
maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
kwa sababu mimba yake ni uwezo wa Mtakatifu,
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa sababu ndiye atakayeokoa watu wake toka dhambi zao.
na atazaa mwana. Zambi zao.
Amen.
Unajua kazi ya Yesu njoo hii. Kazi iliacha Yesu anakuja hapa mdunia ni kutuokoa kutoka zambi. Zambi ndio maana jina la Yesu. Amen. Yesu alikuwa na misio ya kututosha mzambi. Ndio maana jana tulisema mwenye iko na Yesu atendake, sababu mbegu ya Mungu iko mwe inamsaidia kujichunga. Yesu alikuja kuharibu kazi ya jana tulisema ilikuwa kuharibu nini? Kazi ya mnirudilie, mnijibie bandugu. Ya nitaweka tu kwa mwache kwa kuandika, mfuate. Mtaandika na mikono. Si nilisema jana. Yesu alikuja kufanya nini? Kuharibu kazi ya shetani ndani ya mili yetu. Kazi ya shetani ni nini? Ni dhambi. Ndio pale malaika anaambia Yosefu aseme atafuta mwache. Kisha malaika anamtokea Gabriel, hapana kumwacha. Ule Maria anabeba mimba yenye uwezo wa Roho Mtakatifu, atakuzalia mtoto, utamuita jina lake Yesu. Maana yake ni nini? Yeye ndio ataokoa watu wake kutoka dhambi. Ukamwamini Yesu Kristo anakupatia nguvu ya kushinda dhambi. Ukamwamini Yesu Kristo anakupatia nguvu ya kushinda matusi, anakubadilisha masemi. Kinywa ilikuwa kutukanana hasira, Yesu anakupatia nguvu ya kugeuka. Ndio maana tunapasha kwamba Mungu Yesu Kristo alikuja kuharibu kazi ya shetani ndani ya nini? Ya mili. Inatuingizaka mzambi ni mwili. Hii mwili. Sasa Yesu alikuja kudetruire kazi ya shetani ndani ya mili yetu, mili ya dhambi, ya kugombana, ya maasira, ya washerati. Yesu akaingia kwa mili yetu, anaiua kazi ya shetani. Tunakuwa viumbe vipya. Sema amen. Hatutakuwa tena watumwa nini? Ya dhambi. Na Mungu atubariki. Na ile madhara ya dhambi yote tutakuwa tunaepuka. Basi tunashukuru Mungu. Kunaweza kuwa swali? Mama Drali.
Zambi za mauti na zambi zisizokuwa za mauti. Wakatuénumérer juu ya zambi za mauti, na tena leo mhubiri anarudilia juu ya zambi ya makusudi. Sasa nilitauliza, mara mingi mimi naweza kutanika nina angukaka mwa ile zambi ya makusudi ya kurudilia. Sasa na mimi nakuwa nakia kukanisa, mimi na sasa mlisema mimi naenda nasema niko natengeneza. Tena mimi naitubu, tena siku ingine naanguka tena nakia naitubu. Juu shi tulikuwa tushawaza ginzi, wanatuambia damu ya Yesu ingali na nguvu ya kutusamehe, maanake hata nilianguka kama tena jireconnaître na tubu nitasamehewa. Sasa jana tulisikia
Kwa presi. Juko kwa zambi ya makusudi. Kapozea kesho kama kwa presi pale utaangusha.
zambi ya ndio nilisema ile zambi
Aulisha michamba kwanza pale. Wakati changa ya makusudi na ya kawaida kwa presi tu. Zambi gani uko na
ndio ile zambi ya kurudilia, maanake
mfano, sema tena kwa
kwa mfano mimi nachelewaka, mimi nakia mimi natengeneza
bo tuache kwa ya kuchelewa. Inaweza fika par accident. Twende tu makali ile.